Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mechi ya leo sisi kama mabingwa ligi kuu, mabingwa wa FA, mabingwa wa Toyota Cup, mabingwa Safari Lager, nikichungulia kiundani kabisa kwa jinsi nilivyoliona chama langu tangia lipo South Africa mpaka kwenye wiki ya Mwananchi, mechi ya leo naweza nikasema imeisha. Yaani tunakuja kuhitimisha, tunafuata sheria ya mpira miguu tu, vinginevyo tungekaa nyumbani, lakini kwa sababu sheria ya mpira miguu wanasema hata kama una uhakika kuja kushinda, wanakwambia lazima ulete timu uwanjani. Kwa hiyo tumekuja kuhitimisha, shughuli ipo kwao. Nikiwaangalia hawa mabwana tangia wameanza pre-season kule wapi kule Misri, hawana timu kwa sababu kule Misri kule walikuwa wanajificha, mechi ilikuwa wanashindwa kuonekana, lakini walivyokuja hapa kwenye Simba Day, nimekuja kuangalia 45 za kwanza, 45 za pili, unaona kabisa hamna kikosi pale, wana kigenge cha wauni wamekusanyana kusanyana tu pale, mwisho wa siku wanakuja kutudanganya, wanasema wana Fernandes, lakini wanasahau kama wakati anakuja walisema anaitwa Debora, mwisho wa siku sasa wanakuja kutubadilisha jina, wala kwamba anaitwa Fernandes. Sasa I'm coming. Watoto hawa hapa ambao wanajiita wao wenyewe watoto, sisi watu wazima. Sasa sisi watu wazima wanakuja kuwavalisha Pampers. Pampers hizi hapa kama unavyoona nimekuja nazo kama zote. Mida saa 1 mpaka saa 3 itajulikana nani kawaokota wachezaji na nani kasajili wachezaji. Nikiangalia kwa tups niliokuwa nao mimi, hebu angalia kwanza hata ujaji wao, wanaonekana ni wana kondoo ambaye wanyonge, wanaona kabisa dhahiri kabla saa 1 mpaka saa 3 dakika 90 na kwenda kuisha. Yaani fainali hii naweza nikasema na kwenda kucheza mimi na Azam FC, lakini hawa viumbe watakuwa wa hapa hapa, yeye na ndugu yake yule mtoto wake nani yule Coastal Union, wote hawa out. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wa Yanga mechi imeisha, tunakuja kama kuhitimisha. Lakini ukija kiundani, tukija ile uhalisia, tukiangalia kabisa katika hizi mechi ambazo tumecheza sisi, unaona kabisa mimi nina kikosi bora. Waangalia kwanza siku ile mpira nilopiga mimi mpaka limemwagika kwenye wiki ya Mwananchi. Watu wanaweza kujiuliza mbona zimepatikana goli mbili moja, goli mbili. Angalia kwanza mipira ambayo golikipa kairudisha ndani ya uwanja mingapi, mipira ambayo imepigwa shoot off target mingapi, mipira tumepiga kona ngapi, tumepiga pasi ngapi. Ndio unajua kabisa huyu ana kikosi bora. Lakini kimwangalia huyu alivyocheza siku ile na wani nani APR, angalia 45 za kwanza mpaka mpira unakwenda kuisha kwenye 45 za kwanza hajapiga shoot on target hata moja. Alafu kipindi cha pili ulivyoanza wakaingia kwenye vyumbani, wakaenda kuorganize, wakatumia pesa kwenye pesa APR, ndio APR analegeza, wanapata migoli mioyo. Sasa tuseme utoto utoto umeisha. Sasa mkami mwambie karibu kiumeni, karibu kiumeni, hakika kaingia kwenye domo la mamba.
Umeloa mzee wangu?
Nimeelewa, nimemsikia.
Ameloa.
Unajua huyu bado huyu sijaloa, huyu bado mdogo. Unajua sisi timu yetu sisi sio timu ya wazee. Hatuna mchezaji mwenye miaka 50. Hao wenzetu wana wachezaji miaka 50, miaka 60. Sisi tuna damu changa kuanzia miaka 18, 19, miaka 20, mwisho miaka 30. Yaani ile sakasaka leo imeshafika. Tuonane saa 1 leo tunamkanda goli 3.
Mbona kinyonge hivyo?
No, kweli 3, tunampiga 3 tunarudi zetu. Yaani maana ubaya ubwela ubaya umerudi tena. Kwa hiyo ubaya tunaanza leo. Ile juzi ilikuwa kama tunalasharashia, lakini ubaya leo ndo unaanza. Yeah.
Kwanza angalia anavyoongea ye mwenyewe, kwanza hajiamini. Yaani sasa hivi ukiwauliza hawa viumbe, muulize kocha yako vipi kuelekea mechi ya leo, au timu yako unaionaje kuelekea mechi ya leo, atakacho kujibu anakwambia neno ubaya ubwela. Yaani timu ambayo sasa hivi timu hamna, bali neno ubaya ubwela ndio inabeba ile timu. Sasa ukitoa hilo neno ubaya ubwela hiyo, yaani ukija kwenye uhalisia hamna timu mle. Kama uamini bwana, tutakutana na Kurungo leo, wakali wa hizi kazi, subiri tukamuonyeshe ndani huko. Sana sema ana watoto wenye miaka si 12. Sasa miaka 12 mtoto siku zote huaga na basi suruali shehe. Hata mwenyewe nyumbani kwako mtu akukugea mtoto lazima ngoja.
Utopolo, Unaweka nini?
Nani mimi?
Unaweka nini?
Sikiliza ndugu yangu mwandishi wa habari. Unamwona huyu kiumbe huyu akinifunga mimi anitoe nusu finali. Mwaka majuzi alitoaga Tanga kule. Sasa leo nusu finali mtoano huu. Akinifunga unaniona mimi buti kama hii huwezi nunua. Nimetoa South Africa limekombe hii buti imekuja na kombe lela ni la Toyota Cup. Hii buti imetoka South Africa milioni 300 hii buti. Sasa akinifunga mimi hii miwani imetoka South Africa na yenyewe milioni 10. Sasa jezi yenyewe unaona ina kono la nyani. Hii jezi yenyewe milioni 2. Sasa akinifunga naomba Saule miwani, jezi ya Golden Nifa Saule vyote ondoke navyo, natembea mpaka majoe mimi. Utoboi leo kaka. Unatokaje kwa mfano?
Hayo maneno yako naomba uyatunze. Mimi mpira ukiisha saa 3 mimi nitakutafuta, nitakuvua hizo nguo. Na serikali isiingilie.
Na mimi nasisitiza, naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia pamoja na jeshi zima, naomba swala hili lisiingilie. Naomba isiingilie.
Hii nimetoa ahadi nikiwa na akili zangu timamu, sijashikiwa na mtu. Akinifunga wiki umbe, anifunge mara mbili kwenye ngao ya jamii mara mbili mfululizo, abebe nguo zangu zote.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.